Lakini pia ndani ya vijiji vyote vinne kuna vitongoji 14. Hivyo kituo hiki kikikamilika kitahudumia wananchi zaidi ya 21,373 kutoka katika kata tatu, yaani Arashi, Maloni na Piaya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu mkubwa wa ujenzi wa kituo hiki cha afya ulioibuliwa na wananchi wa kata ya Arashi kupitia kamati ya maendeleo ya kata wa DC chini ya Mheshimiwa diwani wetu Matthew Sloma ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro ulianza mwezi Machi 2019 na umejengwa kwa michango na nguvu kazi za wananchi kuanzia hatua ya msingi hadi lenta, ambapo wananchi wa kijiji cha Arashi walijenga jengo la wagonjwa wa nje OPD, kijiji cha Olmanie wakajenga jengo la mama na mtoto, kijiji cha Olala wakajenga jengo la upasuaji na kijiji cha Mbukeni wakajenga jengo la maabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi walichangia michango na nguvu kazi kwa kila kijiji kama ifuatavyo. A, kijiji cha Arashi. Wananchi wa kijiji cha Arashi walichangia milioni 19,556,000 pamoja na nguvu kazi kama kokoto, mchanga na mawe katika jengo la OPD ambapo zilitumika katika ujenzi wa jengo hilo kuanzia hatua ya msingi hadi lenta pamoja na kumlipa fundi. Jengo hili lipo katika hatua ya kupiga bati, yaani upauzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jengo hilo linalozungumziwa ndio hili ambalo tumesimama mbele yake. B, kijiji cha Olmanie. Katika kijiji cha Olmanie wananchi walichangia shilingi milioni 24,401,000. Fedha hizi pia zilitumika kununulia vifaa vya ujenzi pamoja na kumlipa fundi katika jengo la mama na mtoto kuanzia hatua ya msingi hadi lenta. Jengo hili limekwisha pigwa draft. Che, kijiji cha Olala. Hata hivyo, kijiji cha Olala wananchi walichangia shilingi milioni 21,168,000 ambapo kiasi hiki kilitumika kununulia vifaa mbalimbali vya ujenzi pamoja na kuletea material kama mchanga, kokoto, moram na mawe katika jengo la upasuaji. Pia kumlipia fundi ujenzi kuanzia hatua ya msingi hadi lenta. Jengo hili limekwisha pigwa draft pia. D, kijiji cha Mbukeni. Kijiji cha Mbukeni waliokuwa wakijenga jengo la maabara, wananchi walichangia shilingi milioni 14,943,000. Pia zilitumika kununulia vifaa vya ujenzi pamoja na material na kumlipa fundi kuanzia hatua ya msingi hadi lenta. Jengo hili limekwisha pigwa drafti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kata ya Arashi tulipokea fedha kwa awamu tofauti tofauti, jumla ya kiasi cha Tanzania shilingi milioni 71 kama ifuatavyo. Moja, kutoka halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro shilingi milioni 71 na ilitumika kununulia simenti, nondo milimita 12, nondo milimita 8 pamoja na usafirishaji, ambapo vifaa hivi vilitumika katika hatua ya msingi kusaidia nguvu za wananchi. Mbili, pia tulipata fedha kutoka mamlaka ya hifadhi Ngorongoro NCAA Tanzania shilingi milioni 100 ambazo zilitumika katika hatua ya upauzi baada ya wananchi kufikisha hatua ya lenta.
Na nilivyotembelea tena hapa mkuu wa mkoa ni kwamba niligundua majengo bado yanahitaji ukarabati na hayajakamilika. Kwa hiyo niliahidi shilingi milioni 40 ambayo nitaileta next week. Lakini mwaka kesho tutawapa tena milioni 100 waendelee kumalizia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana kwa kuwapenda watu wa Arashi na sisi wote tunawapenda, tutaendelea kutoa misaada. Asante sana.
Nataka nitumie fursa hii kumshukuru sana. Sisi wengine wote tunatupa sifa, usi mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mhifadhi, lakini mwenye fedha hizi ni Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambaye yeye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye anachokitaka ndo kinafanyika, na nafasi aliyokuwa nayo amepewa na Watanzania pamoja na nyinyi watu wa Arashi. Anafahamu changamoto mlikuwa mnaipata kwenye sekta ya afya. Ilikuwa leo mtu akiugua hapa atakwenda kwenye hospitali za dini atatibiwa kwa gharama kubwa, au atakwenda nchi jirani ya Kenya. Si wengine kwenda kutibiwa Kenya kule.
Au akitaka kwenda hospitali za serikali inabidi aende Mount Meru ambayo ni kilomita 400 kutoka hapa. Rais Magufuli akasema hapana, kitu cha kwanza ni afya ya Mtanzania. Bila afya hakuna mambo mengine. Anajenga hospitali ya wilaya pale makao makuu ya wilaya, ametoa fedha kiasi cha bilioni 1 na milioni 500. Anajenga vituo vya afya visivyopungua 6 katika wilaya hii. Anajenga hapa Arash. Hizi hela za Ngorongoro na halmashauri ni hela za serikali ambazo hazipiti hizi bila kupata kibali chake. Anajenga kituo cha afya kingine Sakala. Kunajenga kituo cha afya kule Usinoni. Kinajengwa kituo cha afya tumetoka Samunge, tunajenga kule Arash na Sukenya, na kwenyewe pia tunajenga kituo cha afya. Wilaya moja peke yake ndani ya miaka 4 na kidogo, Rais Magufuli anakwenda kujenga vituo vya afya 6, anakwenda kujenga na hospitali ya wilaya.